Hey guys, mambo vipi? Kwenye hii video leo nitaenda kufanya review ya AEJuice, na ni program ambayo ina software mbalimbali, yani ina effect, ina sound track. By the way, kuna watu niliwauzia walipata na wanatumia, lakini wengi walitamani nifanye review ya AEJuice ya njia hii. Kwa hiyo nitafanya kitu kimoja, nitaenda kuelekeza kimoja baada ya kingine na matumizi yake pia, kwa sababu ni kitu kizuri pia kama hujielewa, na kwa wale ambao walichukua toka muda mrefu, basi wanaweza wakaiangalia hii video wakaelewa, okay, kumbe kuna namna hii ya kutumia. Kwa hiyo ina vitu vingi sana nitaelekeza kwenye hii video. Sasa cha kufanya, tufanye kitu kimoja. Nilisema kuipata hii, unakuja hapa, maanake ukishafungua kwenye Premiere Pro yako kama hivyo, na umefungua, unakuja kwenye window, unakuja hapa, alafu unakuja kuichukua hii AEJuice, ni AEJuice package hii hapa. Ukishachukua kama hii, kuifungua, unaisubiri ifunguke, alafu inaonekana hivi. Unaweza kuikuza pia, unaweza kuikuza. Yes. Sasa AEJuice iko hivi. Zipo vitu vingi sana lakini inategemea, lakini zingine ni kwa ajili ya ukilipia ndo unaweza kupata. Yaani hapo hapo unapotaka kutumia wanakuambia uzilipie na unazipata. Lakini kuna zingine ambazo unaweza kutumia free, kuna zingine unaweza kutumia unabidi ulipie. Kwa hiyo za free zipo na za kulipia zipo. Lakini unaponunua kwangu unachukua kama ilivyo kwa 25,000, maanake unapata zile ambazo ziko free. Kama unataka zaidi wewe mwenyewe ndo unalipia kupitia Mastercard, unaendelea kutumia. Kwa hiyo kuna vitu vingi. Kwa mfano, nilisema kuanzia hapa kwenye free hii ambayo unaiona hapa ilipoandikwa free mpaka store, hizi za katikati hizi hapa, hizi zote hizi unazoziona hizi unatumia free. Ina maana kwenye store hapa, ili inaweza nika store nikazifunga hizi, nikabonyeza tu hapa mara moja nikaifunga zikabaki hizi hapa hizi. Maanake hizi za juu hizi zote ninatumia bila shida yoyote. Sasa iko hivi. Hapa kuna transition, ukiklik hapa unakutana na preset za transition. Ngoja ifunguke. By the way, asilimia nyingi za transition hapa za kulipia, lakini pia una uwezo wa kutumia. Muda mwingine wanatoaga ofa, wanakupa mara moja moja kutumia. Sawa, tumeelewana. Pia kuna color, unaona? Kuna alati za color. Kwa hiyo tukifika hapa, tukisema hizi hapa, kwa mfano kwenye mfumo wa voice AI, ukifungua hii, ngoja tufungue, unakutana na voice AI ambazo ni hizi.
Backslash n introducing.
Backslash
Backslash n nourish your body.
Backslash n get ready.
Backslash n nourish your body.
خط مائل يسارا انطلق في خط مائل.
Yes, hizi ni voice tu za AI ambazo wewe unaweza labda kutumia kwenye video zako zingine, unataka kufanya nini. Watu wengi wanaelewa namna ya kutumia hizi voice za AI. Ina maana yake, unatafuta neno ambalo lenye maana yake na wewe unaliweka kwenye video yako. Sasa tukitoka hapa tunakuja kwenye hizi effect. Tukifungua hapa, so bani langu liko chini kidogo, kwa hiyo zinaonyesha effect mbalimbali. Sijui tumeelewana. Hapa inaonyesha mvua, maji yanashuka. Hapa inaonekana smoke. So hapa kidogo inaonekana kama moshi moshi fulani hivi upo. Hapa bomu, unaona eh? Ehe, nadhani naiona kabisa. Hapa kuna kama unyunyunyunyu fulani hivi wa nani, wa barafu. Lakini pia tukifika kukliki hapa tunakutana na transition hizi ambazo zipo tu hizi hapa, unaweza kutumia kwenye video zako. Hizi hapa, hizi transition zetu hizi hapa, nadhani naziona hizi, hizi hapa, hizi hapa, unaweza kutumia bila shida yoyote kwenye video zako. Na nilisema kitu kimoja, kama unataka kutumia moja kwa moja unakuja kwenye hivi, labda video yako ni hii hapa, unakuja una click hapa, manake zitakuwa zina download, unaona itakuwa ina download. Ikisha download moja kwa moja utakuwa na uwezo wa kuzitumia. Sijui tumeelewana. Ina maana ikimaliza kudownload kama hivyo, tunasubiri ishamaliza kudownload. Sasa mara nyingi zikimaliza kudownload zinaenda kwenye nani? Kwenye file.
Sijui tumeelewana. Kuna muda mwingine zinaenda kwenye faili, zingine zinakuwa tu zipo hapa hapa. Unaona hizi transition nyingi sana ambazo zipo huko. Kwa hiyo ukifika kwenye nyota hapa unaikuta hii hapa, lakini kipindi una download kule lazima uweke nyota. Yani kwa mfano, acha tutoe hii. Kwa mfano unataka kudownload nini? Tuseme ipi? Tuseme hapo unataka kuichukua labda hizi hapa. Angalia kwa zingine tofauti. Labda hizi hapa. Kwa hiyo utakliki nyota nyota mara moja, alafu utabonyeza mara moja hapa, uta input. Sasa unavyo input, nyingine zinaenda kwenye file, sehemu ya document kule kwenye kompyuta yako nitakuonyesha. Zingine moja kwa moja zinaenda pale kwenye nyota ambayo hii hapa hii. Ukija click hapa unaona ziko hapa zimejipanga. Kwa hiyo unavyotaka wewe kutumia sasa moja kwa moja utakuja kuchukua hapa kwenye nyota, sawa, unakuja kuiweka hapa. Sasa hapa imeshakaa yenyewe. Unaona hizi hapa zile nilizodownload muda ule zimekaa zenyewe hizi. Unaona hizi hapo, hizi naziona hizi. Ehe, na hii hapa. Kwa hiyo hapa sasa wewe mwenyewe unaweza ukawa labda ukaikuza ikawa kubwa, ni wewe sasa unaweza kuweka hapa hivi. Hii hapa ukaikuza, unaenda kwenye effect control ukaikuza. Okay, subiri, ukaikuza hii. Hii hapa, unaona? Hii hapa. Unaona hii hapa. Alafu nyingine ile ni hii hapa. Sijui tumeelewana eh? Lakini pia ukirudi hapa kuna vitu vingi. Kama unavyorudi hapa tuna kitu kimoja ambacho unabidi ukifahamu. Ukiklik hapa chini, yani sasa kwa wale ambao sio hawana bando muda mrefu, yani kwamba wao bando hawana, wapo labda kijijini, lakini bando wanaweka mara moja moja. Ukishaweka, ukishazidownload, kwa mfano hizi zote ambazo zipo kwenye nyota hapa, hizi hapa ambazo hizi hapa nishazidownload hizi hapa. Sawa, hizi hapa zote ukija click hapa, ukaklik hapa, unakutana na hizi file ambazo ziko hapa. Sasa kama unahitaji moja kwa moja unabidi uklik hapa mara moja kwenye hiki kifaili. Ukiklik mara moja itafunguka faili. Ukishuka hapa tusubiri, faili lako linafunguka. Ukiklik mara moja unakuja hapa una click, unaiona hizi sound track zako zote hizi hapa. Kwa hiyo kwa wewe ambaye sasa unaona kabisa bwana mimi asilimia sina bando, unaona naweka mara moja moja. Kwa hiyo unachotakiwa wewe kufanya sasa, unabidi uklik hapa kwenye hii sehemu ya kudownload, utaklik faili mara moja, lenyewe litafunguka, ambalo sasa litakuwa hili hapa. Ikishafunguka sasa, kwa mfano hapa tulichukua hii hapa ya sound track. Ikishafunguka sasa, unachotakiwa kufanya unafanya kitu kimoja. Labda hii ndio video yako, unataka uweke zile sound. Unachotakiwa kufanya unakuja kwenye hiyo folder ili hapa, unachukua hiyo audio unakuja kuiweka hapa. Unaona, unakuja kuiweka hapa. Ukishaiweka, ukija kuplay unaipata, unaona hii hapa. Kwa hiyo sound yako inakuwa tayari ipo. Sijui tumeelewana. Kwa hiyo ina maana uwe na bando usiwe na bando unaipata. Lakini pia muda ule niliclick pia zile transition unaweza kuzipata kwa kupitia hizi faili ambazo zipo huku. Kwa hiyo unaangalia bwana, nataka nipate transition fulani, nazipataje? Kwa hiyo moja kwa moja unafanya kama nilivyokuambia, unakuja click hapa sehemu ya transition, labda kama hii, unakuja click hapa, litafunguka file, itafunguka file hapa, utakuja click file, utakuja kufanya tu kitu kimoja, file ndio hili hapa, la transition, labda hizi hapo tuweke hivi, tukate hizi hapa. Hizi ndo video zile za transition, labda light na nini. Kwa hiyo utakuja kwenye Premiere Pro, hii utaweka pembeni kidogo. Unataka kuchukua zile light, basi utaklik hapa, utakuja kuchukua hii file, utachukua hiyo video ambayo unaitaka, light ambayo ulichukua, unaiona hii hapa. Kwa hiyo light inakuwa ipo. Kwa hiyo utagusa hiyo frame ya light, utakuja kwenye effect, utaikuza kidogo. Utaikuza hapo, utaikuza hapa, ni hii hapa. Unaona hii hapa. Hii ni ile light ambayo watu wengi wakaniuliza bana, hii light unaipata wapi? Ni hii hapa. Sawa.
Kwa hiyo kama utahitaji pia unataka kupata ladi, sijui ladi na nini na nini, kwa sababu una bando. Hata zikikaa hapa kama una bando itakuwa ngumu sana kutumia. Kwa hiyo lazima uje hapa kwenye download hapa, uangalie labda nataka light fulani, ulidownload light yako labda view. Unaona, labda view hii hapa, hii view. Nitakuja click hapa. Nikiclick hapa, maana itakuwa folder huku. Nitakuja click hapa, view yangu ni hii hapa. Nitaichukua view, nitaiweka kwa hapa. Sijui tumeelewana. Nikishaiweka kwa hapa, ina maana sasa nina uwezo wa kutumia. Kwa sababu gani? Ile view mimi nilikuwa nishai download tayari, ambayo ni hii hapa. Sijui tumeelewana. Ehe, kama labda frame yako haikukaa vizuri, unaweza ku size hapa, ka click kulia kwako, kaja hapa size, ikajirudi vizuri, ikakaa hivi. Kwa hiyo moja kwa moja view yako ni hii hapa, unaona kabisa hii hapa. Unaona hii hapa. Unaweza pia hii light ukaweka kwa juu yake kama unataka kuongeza kitu. Lakini hii light ili kuitoa, nilisema unakuja kwenye effect control. Ukishafika kwenye effect control, unakuja kwenye screen kama hivi, unakuta inatoka kama hivi. Kwa hiyo hapo sasa wewe unaweza kuichezesha unavyotaka wewe. Unaweza kuisogeza hapa, labda nataka kuongeza jua liwe linacheza cheza kama hivi, unaona hivi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo unaweza kufanya, labda unaweza kukuza kidogo, unakuza kama hivi, jua lako linawaka sana, unaweka hivi hivi, unaona hivi. Kwa hiyo hapa wewe unaweza ukafanya kitu kikubwa tu kupitia nini? Kupitia hii package, hiyo AEJuice package. Ni vitu vingi. Kwa hiyo tukirudi tena hapa, kuna vitu vingi sana. Unaweza kufungua hapa mara moja, unakutana na zile transition za mtu ambaye so asilimia kwenye matangazo anapenda sana kuweka kama vibaluti fulani hivi, kamera, sijui nini, sijui unafanya, yani kuna vitu vingi, sijui tumeelewana. Labda kama kuna asilimia wanapenda sana kutumia wale watu wa hip hop wanapochezesha nini video nini, unakuta labda anaionyesha labda hivi inakuja inaonyesha template zake mara moja. Yani kuna vitu vingi, naamini mavideographer wengi nilivyoonyesha hizi wanazielewa namna gani ya kutumia. Kwa hiyo kama uelewi namna gani ya kutumia, unaweza kucomment hapa chini kuniambia, bwana director Wezo, mimi sijaelewa unatumiaje hizi. Unaona hizi? Hizi hapa. Videographer yote lazima awe nazo hizi. Labda kama anatengeneza tangazo, sijui bana tumeshinda kitu fulani nini na nini, zinakuja zile numbers au inakuja nini, inakuja kuandika pale, hizi unaweza kuzitumia. Kwa sababu kuna vitu vingi sana. Unaona kama vile animate cartoon unaweza kuwa unatumia hizi. Yani ina vitu vingi ambavyo wewe vinaweza kukusaidia kwenye video zako. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya sasa, unafanya kitu kama hicho. Lakini pia tukiklik hapa, tukirudi, tunakutana na mambo mengi sana. Tunakutana na vitu vingi sana ambavyo tukifungua, kwa wale ambao kwenye movie za action pia kuna smoke, kuna light, kama baluti hivi, so bastola inatoka, lakini pia kuna baluti zake zinatoka na zenyewe cheche. Kwa hiyo ni hizi hapa, kuna mambo mengi, sijui tumeelewana. Ni hizi hapa. Ehe, hizi zinaonekana hizi. Nitakuja kuelekeza siku namna gani pia ya kutumia hizi nikishapata ile toy la bastola. So hivyo nadhani naliona. Tukirudi tena, ukifungua hapa unakutana na hizi transition, zipo nyingi sana. Nadhani unaziona hizi hapa, nyingi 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 sana, na namna ya kutumia kama nilivyokuelekeza. Sawa, nikifika pia hapa kufungua, bando langu muda mwingine internet yangu inasumbua sumbua, unakutana na hivi vitu. So unaweza kuwa unachezesha video yako, unataka vitu fulani pembeni vio vya kucheza cheza, yani vina zingo zingo fulani hivi, nadhani unaviona, sio mgeni. Unaweza kuedit clip yako ukamweka mtu kama anashangaa hivi. Vipo vingi sana hivi hapa. Unaona? Nadhani wengi mnazijua hizi hapa hizi. Kama mtu anashangaa mara vipaka vinafanyaje, unaweza kuongeza kwenye video zako. Wale wachekeshaji wanaelewa. Sawa. Nikifika click hapo, hapa nakutana na vingine vingi sana. Sijui tumeelewana. Hivi vingi sana, vingi sana kwa wale wachekeshaji wanaelewa. Haya, nikija click hapa nakutana na kwa watu ambao wanatengeneza website, logo sijui kufanyaje, wanataka waonyeshe pale labda aina fulani ya kitu ambacho wanaelekeza. So hivi hapa viko vingi, viko vingi sana hapa. Kwa hiyo unavipata kwa njia hii.
Pia tukirudi pia home, tunakuja pia, sija nikafungua mara mbili mbili hapa. Yes, hapa tumefungua, hapa tumefungua. Okay, hapa tumefungua tayari. Sawa, tunakuja hapa. Okay, tunakutana na color. Hizi ni preset za color. Yaani hizi naweza kusema nini? Ni picha ambazo zimetengenezwa color. Kuna siku nilielekeza namna ya kucopy color kwenye picha kwenda kwenye video. Kwa hiyo unaweza kutumia hizi. Unaona, unaweza kutumia hizi ukawa na copy color huko na paste sehemu nyingine. Nilielekeza hiyo. Kama hujaiona hiyo video basi unaweza kukagua kwenye hiyo nini? Kwenye hiyo account yangu ukaipata hiyo video na ukaangalia vizuri. Tukifika click hapa pia, hapa tunakutana na view mbalimbali ambazo unaweza kutumia kwenye video zako. Unaona? Unaweza kutumia kwenye video zako, unataka kutumia sijui view ya beach, inaonekana beach na nini, unatumia. Zipo nyingi sana hizi, jua, dunia, maji yanatiririka. Kwa hiyo kuna view nyingi sana kwa wale ambao watu wanafanya music na nini, wanaweza kuitumia pia kama view baadhi ya vitu. Haya. Tukitoka hapo, tukirudi kwenye home. Okay, internet inasumbua. Okay, turudi kwenye home. Tukirudi kwenye home, tukifika hapa, kama kawaida hizi nishafungua transition. Tukifika hapa, hapa ni soundtrack zile ambazo niliwaonyesha ambazo natumia sana ni hizi hapa. Kwa hiyo kigusa unaziona kama yes, hizi nilishaelekeza sana, nilishaongea sana hizi hapa hizi. Zipo nyingi ambazo wewe zinaweza kukusaidia kwenye video zako. Kwa hiyo zipo nyingi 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 nyingi, ushindwe wewe tu. Tukirudi pia hapa, tukija kufungua hapa, hii sikudownload, lakini by the way sikudownload hizi kama nilivyosema zile video kama mtu wa magame game na nini na nini, so hizi zinakuhusu. Haya, tukifika pia hapa hizi nishazionyesha transition pamoja na baadhi ya vitu kwa wale watu ambao mahaka unatengeneza movie za haka, sijui kutumia tumia science na nini. Baadhi ya vitu huko unaweza ukawa unatumia huko. Kama wewe ni sniper, sijui unatumia na nini na nini, unaweza kutumia hizi, zipo nyingi. Kuna namna tu ya kutengeneza. Yes, tukirudi huku, tukifika hapa nisema AI. Lakini sawa, nilisema kuanzia kwenye free mpaka hapa unatumia free ambazo ni hizi hapa. Lakini sasa ndani ya hivi vitu kuna vitu vingi sana. Kwa mfano, kufika hapa tumesema kuna transition nyingi tu ambazo unaweza ukatumia, muda mwingine unatoa ofa unatumia free kama hizo unaziona. Ukigusa hapa unakutana na nyingi tu ambazo pia unaweza ukatumia free. Ni wewe tu kwamba unataka kutumia ipi, lakini kuna muda mwingine inakulazimisha kwamba ulipie ndo uweze kutumia. Sio kwamba kila kitu utakachokiona unaweza kutumia free. Lakini pia kuna zingine ni 3D humu, zinategemea na kompyuta yako. Unaweza kuwa labda umelipia alafu kompyuta yako yenyewe ina uwezo. Pia haya, tukifika hapa, hapa pia kuna vitu vingi sana. Kuna vitu vingi sana, kuna fonti zile, font kama wewe ni mtu ambaye unapenda sana kufanya motion, fonti kali, basi hizi zinakufaa sana. Kuna zingine ukiwa unapita kagua kagua sana humu utazikuta ambazo ziko free ambazo unaweza ukatumia vizuri kabisa bila shida yoyote. Zipo nyingi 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 sana, ushindwe wewe tu. Kwa hiyo tukifika hapa pia tunakutana na baadhi za motion graphics ambazo zimetengenezwa, ni template ambazo unaweza kuchukua ukawa unatumia kwenye video zako. Zipo nyingi, zipo nyingi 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 sana. Kwa hiyo zingine unalipia, zingine kawaida, lakini za kulipia ukisha download zitakuonyesha hapa kulipia. Haya, tukifika hapa, hizi ni effect nyingi sasa, zile light, smoke na nini. Unaona hizi. Hizi unaweza kupewa ofa ukatumia kwa siku mara kadhaa, alafu wakawa baadaye wanakufungia. Kwa hiyo unatumia kwa siku mara kadhaa, alafu baadaye unaendelea na vitu vingine. So iko wapi? Yes, sawa, tunaendelea. Haya, hapa unakutana na light nyingi kwa mtu ambaye anafanya movie za magic, magic, magic. So hizi zinakufaa sana kwa sababu kuna vitu vingi sana humu, kuna light, kuna smoke, kuna radi. Kwa hiyo yani kuna vitu vingi ambavyo wewe vitaweza kukusaidia. Unaona kama hizi unaweza kukusaidia kwenye video zako za kufanya kitu kivutie.
Kwa hiyo kuna njia nyingi sana, zipo nyingi. Kwa hiyo kuna zile ambazo unapewa offer kwa muda mchache unatumia, kuna zile zingine ambazo unabidi ulipie ili uweze kutumia. Kwa hiyo ni wewe tu bwana, kama una budget ambayo inaeleweka unalipia, alafu unaendelea kutumia. Lakini hizi za fire zingine zipo, labda hizi za baadhi ya maji na nini ndo pale kwenye free zipo. Haya, tukifika hapa kwenye LUT hizi kuna zingine natumia free. Mi nisha click hapa. Hizi LUT hizi nisha download kadhaa, nishatumia free. Hizi hapa unaona wanakuambia ulipie, unaona? Kwa hiyo click hapa unakuja kujua bei shilingi ngapi. Kwa hiyo hizi ni LUT za color. Yaani unaweka tu kwenye nani yako unapata preset nzuri na unatumia. Nitakuja kuelekeza namna ya kutumia hizi LUT. Japo kuna muda wanataka ulipie, muda mwingine wanakupa free. Kwa hiyo inategemea tu na wenyewe muda ambao wakihitaji bwana, leo nalipia, leo napata ofa, inakuwa hivi. Kwa hiyo zote hizi ni LUT unaziona hizi. Zote LUT. Ukifungua hapa unakutana nazo. Sijui tumeelewana. Ukija kufungua hapa unakutana nazo. Kwa hiyo kwa njia hii unaweza kupata kitu kizuri sana. Naamini kuanzia mwanzo wa video mpaka mwisho wa video umepata kuelewa, lakini pia ukiingia hapa kuna vitu vingi. Hapa ni free, zingine hizi hapa kuna vitu vingi sana. Hizi hapa ni free, hizi za juu ni free, za chini nalipia. Kwa hiyo naamini tumeelewana vizuri sana. Kwa hiyo leo nilitaka nifanye tu review ya hii plug AEJuice ambayo itakusaidia wewe kufanya kitu kizuri. Naamini kuanzia mwanzo wa video mpaka mwisho wa video umepata kuelewa kwamba okay, kumbe hii plug ni full package. Ukishaipata ina vitu vingi sana ambavyo wewe unaweza ukatumia na ukapata kitu kizuri. Sijui tumeelewa. Kwa hiyo kama nilivyosema, kwa wewe ambaye huna internet muda mrefu unatumia kwa njia kama niliyokuelekeza, lakini pia free unatumia hizi hapa, hizi zote ni free hizi ambazo unaziona hapa. Kwa mavideographer wengi ambao nimewauzia, hata hizi zenyewe wengi wajemaliza kuzitumia. Kwa hiyo zipo nyingi. Ukifungua ndani ndo kama kawaida unakutana na vitu vingi. Yaani unakutana na vitu vingi ambavyo bado hujamaliza hata kutumia. Kwa hiyo ni wewe tu kusema bwana, mimi naitaka. Na bei ya hii kama nilivyosema ni 25,000. Yaani nimewaambia kabisa, usije baadaye ukaja kuniambia bwana gharama kubwa, hiyo ndo bei yake. Lakini kama unaona bei ni kubwa, wewe vunga tu, fanya vitu vingine basi, endelea na maisha. Atakayeona kwamba unataka kuwekeza kwenye production yako upate kitu kizuri ni wewe. Kwa hiyo ni hivyo. Kama unaweza kutafuta mwenyewe ukaipata, unaweza kutafuta mwenyewe ukaipata. Inaitwa AEJuice package. Kwa hiyo ni wewe tu. Kama unahitaji kwangu basi utanicheki utapata. Ila kuanzia hapa mpaka hapa unatumia free. Ukifungua kwa store unakutana na vile vingine ambavyo unabidi ulipie. Lakini by the way kuna muda ambao ukizipitia pitia, kuna muda wanatoa ofa ambazo wewe unaweza kutumia tu bila kulipia. Kwa hiyo nawapenda sana guys. Kwa leo acha niishie hapo, kwa sababu naamini nimepata kitu kizuri sana kuanzia mwanzo wa video mpaka mwisho wa video kwenye hiyo review ya AEJuice package. Umepata kitu kikubwa sana cha kujua kwamba okay, kumbe hii package ina vitu vingi tu ambavyo vinaweza kutumia. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye anafanya kazi kwenye kampuni, huwezi kushindwa kununua hii motion graphics hii hapo kalipia. Inategemea sijui dola ngapi, sijui kadhaa tu hivi, dola kama 10 hivi, dola 12, dola 20. Kwa hiyo inategemea na kitu ambacho unakitaka. Na ukishanunua inakuwa tayari ishafanywa motion, wewe unabadilisha tu baadhi ya vitu na maneno, unakuwa ushamaliza. Bwana, mimi nawapenda sana, tukutane kwenye somo lingine ambalo linakuja. Na kama ndo mara ya kwanza, basi nikuombe tu fanye kusubscribe, kucomment na kushare ili upate update, upate tutorial zetu muda wote tunapo upload. Kwa hiyo pia kama una jambo lako lolote unataka kushare na mimi, usikose kudondosha comment hapa chini na kuniambia bwana Director Wezo, nimekusoma, lakini mimi natamani sana nijue kitu fulani kutoka kwako, naomba ukifundishe na mimi nitakufundisha. Nawapenda sana guys. Ciao.
Je, unataka kuwa video editor wa kulipwa, si wa majaribio? Director Wezo anatoa mafunzo binafsi one-on-one ya CapCut, mobile na PC, Adobe Premiere Pro, After Effects, Motion Graphics, Photoshop, Design na Branding. Mafunzo darasani na online. Kila mwanafunzi anapangiwa muda wake binafsi. Mafunzo ya vitendo, real projects hadi uelewe.
Ada shilingi 350,000 kwa mwezi. Nafasi ni chache, wanafunzi serious tu. Wasiliana na Director Wezo, WhatsApp 0780200534. Pia unaweza ukapiga kawaida kwa namba hiyo hiyo, utampata kwa wale ambao wako tayari. Anapatikana Dar es Salaam Kimara. Mwisho, kwa mitandao ya kijamii utampata kwa jina la Director Wezo. Wote mnakaribishwa.
Production, production. Hapa ndipo elimu, Director Wezo anakupa ujuzi halisi. Editing, shooting, graphic design, motion graphics kali, future yako ina shine. Production, production. Chukua nafasi sana na teknolojia tunafanya biashara.